Ndugu zangu wajumbe wa sherehe hii, kama viongozi wa dini ya Kikristo, tunaishukuru sana serikali ya mtaa wa Madale, mwenyekiti wetu Saida na mtendaji, kamati ya maafa na wananchi wote wa Madale. Jambo hili ambalo umelitenda leo kwetu wa Kristo tumeona ni changamoto kweli. Nasema changamoto kwa sababu gani? Huyu mtumishi wa Mungu, nasema mtumishi wa Mungu kwa sababu jambo hili alilolitenda mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na ofisi yake na mwenyekiti wa maafa mtaa wa Madale na wajumbe wote wa mashina yote katika mtaa wetu wa Madale, tumepata ukakasi sana kwa yale mashina ambayo tumeambiwa jambo hili hawajalikubali mpaka sasa, hawajaliunga mkono. Sisi kama viongozi wa dini, jambo hili tumeona si jambo jema. Hawakupaswa kufanya hivyo kwa sababu jambo hili ni jema sana na kila mtu amelifurahia, mkazi wa Madale. Kwa hivyo sisi Wakristo tunasema hivi kwa mtaa wa Madale, jambo hili tunapaswa kila mwananchi wa Madale apate imani na uaminifu mkubwa kabisa kwamba ni letu wote. Huyu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Madale na uongozi wote wa Madale, kama nilivyotangulia kusema, wamefanya jambo kubwa sana, limekuwa changamoto kwetu. Na nikwambie kweli, ukiona mtu anakukimbilia wakati wa shida, hasa ya kufiwa, huyo ni mtu mwema, huyo anajali wananchi. Hakuna kitu kigumu kama mtu anafiwa. Vitu vingine mtu anaweza kujiandaa, lakini sio msiba. Kwa hiyo sisi viongozi wa dini, kwa jambo hili ambalo linaendelea mpaka leo hii, limetukutanisha viongozi mbalimbali wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa chama na wananchi wote. Tunaomba jambo hili tumeliunga mkono kwamba na sisi limetugusa kwa sehemu nyingine tena. Hata tukiyasoma maandiko katika vitabu vya Biblia, ukisoma kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa mwisho kabisa, kama sikosei utakuwa wa 27. Neno la Mungu linasema hivi, dini iliyo safi ni dini ya namna hii. Anasema ya mtu kwenda kwenye nyumba ya msiba, ni mtu kwenda ni kujali shida ya mtu inapotokea. Watu wanapofanya hivyo bila kujali itikadi zao, bila kujali dini zao, tunaona neno la Mungu linasema hivi, dini iliyo nzuri ni hii, ni ya kuyatenda haya. Kwa hiyo tumetambua kabisa mtumishi huyu Saida amekuwa ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Na kama amekuwa mtumishi wa Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuwa na dini nzuri. Amekuwa na dini nzuri. Wakati mwingine imewazidi wenye dini. Kwa hiyo mtu asitambe na dini yake. Mtu asitambe na dini nzuri. Kumbe sio dini nzuri. Kizuri ni yule mtu anayeenda siku ya mtu ana shida. Siku ya mtu ana shida, mtu anapoenda kumpa pole, anakuta nyumba imejaa watu. Anakuta nyumba imejaa viti, mahema yamepigwa na bajeti ya chakula imepigwa. Kwa vyote mtu huyo lazima atafurahi. Kwa nasema mwenyekiti wa serikali za mitaa na wajumbe wake wote, kama niseme tu kwa kuchochea imani yao, kama wangeanzisha dini hii ingekubalika sana, kwa sababu ni dini njema na inapendwa na watu wote. Sema amina. Kwa hiyo niseme kwamba Mungu awabariki sana serikali ya mtaa. Sisi viongozi wa dini tuko pamoja na tutasaidia kuwaelimisha wananchi kwa sababu waweze kufanya vizuri. Pamoja na changamoto nyingi, lakini kumbuka hata mitume waliokwisha kupita walikuwa na changamoto nyingi pia. Hata sisi tunasema Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa ni mfuasi wa mitume 12, tuliona katika watu 12 kulikuwa na mfuasi mmoja anamsumbua. Bila shaka hata yule mtume mwingine Muhammad sijajua iko Lakini inawezekana kila kitu chema unachokifanya kina changamoto zipo. Wewe kwenye changamoto usiziangalie sana, tuangalie vile ambavyo tunapaswa kufanya ili tutukuze Madale yetu na Madale isonge mbele. Kwa kusema hayo, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante.
Asante, tumpigie makofi.
Jina langu kwa majina, mimi naitwa Mchungaji Simon Rajab Jombe. Naitwa Mchungaji Simon Rajab Jombe, kanisa la EGT hapa Madale, karibu na shule ya sekondari Kisauke. Mungu wa Israeli awabariki sana. Amen.
Niaba ya viongozi wenzangu wa dini upande wa Waislamu, masheikh zangu na Waislamu wote wa mtaa huu wa Madale, lakini na mitaa ya jirani, nimesimama hapa kwa heshima kubwa sana. Kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, penda nishukuru mwenyekiti wa serikali yetu wa mtaa Madale kwa kutualika na kutuandalia hadhara hii, kwa sababu hadhara hii ni ya kwetu viongozi wa dini. Kama mmesikiliza vizuri maudhui, ni utambulisho wa kamati ya maafa kwa viongozi wa dini. Kwa hivyo hii hadhara ni ya kwetu sisi viongozi wa dini. Lakini kwa kuwa nimepewa dakika chache, sitasema mengi, nichukue tu muda huu mchache kusema machache. Baada ya shukurani kwa mwenyekiti, lakini pia nishukuru familia ya mzee wetu Mzee Kawawa kwa kukubali hapa nyumbani kwa mzee lifanyike tukio hili. Wamesema viongozi wa serikali, viongozi wa chama wamesema mzee wetu huyu ni mdau pia katika kusaidia maafa mbalimbali katika mji wetu huu. Kabla hii kamati, wananchi wa Madale walikuwa wakikimbilia hapa, wakifiwa wanagonga geti pale. Kwa bahati nzuri mimi ni miongoni mwa vijana ambao nimelelewa na mzee hapa na nimekuwa katibu wa mzee katika mambo ya dini. Kwa hiyo napafahamu hapa, niko nyumbani na nafahamu mema ya mzee aliyokuwa akiyafanya. Lakini pia naweza kudiriki kusema bado hatujamwenzi mzee vizuri inavyotakiwa katika mengi aliyoyafanya katika uhai wake kwenye taifa, lakini katika mtaa wetu huu yeye peke yake ndio alikuwa kamati ya maafa kabla ya kamati hii kuwepo. Sisi ni viongozi wa dini ambao tunashiriki kwenye maziko, kwenye harusi na kadhalika, tunafahamu mengi katika hayo. Kwa hivyo nishukuru sana familia ya mzee. Lakini jambo jingine ni mshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya maafa, mzee wangu, babangu yule mzee Makore. Mwanzo mwanzo kule alikuwa hatajitaji, nikasema inakuwaje? Lakini baadaye nikaona anatajwa kidogo, moyo ukatulia. Kwa sababu kazi kubwa kwenye kamati hii wale wajumbe wote yeye ndio anawasimamia. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana. Lakini itakuwa ni wachoyo wa fadhila bila kushukuru wajumbe wa kamati. Wale ni wajumbe wetu, ni viongozi wetu, ni marais wetu wa mitaa. Sasa kazi ile ni ngumu sana ya kujitolea. Ya kujitolea kwa sababu msiba unapotokea ni lazima wao waende nyumba moja mpaka nyingine. Unaweza kwenda kwenye nyumba na mkuta mtu mwenye nyumba amelewa pombe. Unapata maneno mengine ya ajabu. Lakini wao wanafanya hiyo kazi kubwa, hawana mshahara wale hawalipwi. Nafikiri viongozi wa serikali mfike mahali mpeleke mapendekezo wajumbe nao walipwe mishahara jamani. Wanafanya kazi kubwa wale. Wakati mwingine kazi wanayofanya ni kubwa kuliko hata viongozi wa ngazi ya juu wa serikali. Muwafikirie. Niko hapa kama kiongozi wa dini, lakini pia nasema upande wao kwa sababu mimi ni mtu wa haki. Lakini nichukue fursa hii pia kwa sababu tuko nyumbani kwa mzee. Mzee amekuwa ni kiongozi wa ngazi za juu sana wa nchi, kwa waziri mkuu, amekuwa katibu wa chama. Naamini kwa podium hii au kwa tukio hili ambalo linafanyika hapa nyumbani kwake, hizi ripoti au taarifa zitakwenda mbali na pengine zitafikia viongozi wakubwa wa serikali. Imeelezwa idadi ya maiti au misiba ambayo imehudumiwa na kamati hii ya maafa takriban 95. Ni idadi kubwa sana. Wakati mwingine watu wanaofiwa wanalia mara mbili. Wanalia kwa kuondokewa na mpendwa wao, lakini wanalia kwa sababu hawajui watafanyaje kwenye kuzika. Kuna maiti nyingine hazina hata ndugu. Sasa hii imekuwa ni ukombozi, kamati imekuwa ni ukombozi. Tuwaombe serikali Ifike mahali kumekuwa na changamoto kubwa sana za kutoa maiti katika hospitali. Maiti labda ameumwa siku 5 tu amelazwa, inakuja bili milioni 3, milioni 4, siku 5 tu. Ifike mahali viongozi wa serikali mko hapa, waambieni viongozi wa juu, waziri wa afya na viongozi wa sekta, mtu akifa si asamehewe deni. Serikali itafute namna nyingine ya kufidia kwenye ruzuku. Kama wanatoa ruzuku kwenye elimu, wanashindwa nini kutoa ruzuku kwenye maiti? Kwa hiyo hili lifike kwa viongozi, waangalie namna ya kusamehe maiti. Huku nyuma kamati inakaa inaangalia namna gani ya kuzika. Alafu inakuja taarifa kwamba maiti imezuiwa hospitali, deni milioni 4, bajeti ya msiba huku milioni 2. Mnaanza kufikiria habari ya milioni 5 tena, milioni 2 ya kuzika, milioni 3 ya kutoa maiti hospitali. Serikali hii ni ya wananchi, wananchi ndio sisi. Ifike mahali nyinyi viongozi wa serikali na chama, waambieni viongozi maiti ikifa wasamehe. La mwisho, katika mapendekezo ya risala ya mwenyekiti imeeleza habari ya vifaa. Tumekuwa katika vifaa, sikusikia habari ya mtaja gari kubebea maiti. Mseme tu kwamba ambulance. Tufike mahali tuwe na ambulance ya kamati ya maafa. Msije mkanunua pickup. Pickup sio gari yenye hadhi ya kubebea maiti. Kwa hiyo fikirieni kuwa na kitu kinaitwa ambulance ya kamati ya maafa kwa ajili ya kufanya nini? Huduma kwa kamati hiyo. Sio kitu kikubwa. Na kwenye hilo mnaweza mkaratibu, kila nyumba ikachangia, kila kaya ikachangia. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Taawanu 'ala albirri wattaqwa. Enyi nyinyi watu wanadamu, jengeni utamaduni wa kusaidiana katika mambo ya wema, katika mambo ya wema na mambo ya kumcha Mungu. Kwa hiyo hili ambalo kamati inafanya ni katika kutekeleza maandiko ya Mungu. Ukisoma, mimi pia napenda kusoma sana Injili. Katika Galatia 5:22 imeelezwa habari, kiongozi wetu hapa amesema habari ambayo iko kidogo nje ya tukio hili kwamba masuala ya ndoa ni sehemu katika maafa ya jamii. Lakini katika andiko hilo imetajwa kazi ya kamati hii ya maafa ambayo imefanyika hapa leo. Galatia 5:22. Mwenyezi Mungu anasema katika maandiko hayo kwamba tunda la Roho, tunda la Roho inazungumza habari ya nafsi ya mwanadamu ni upendo. Ina maana kuna jukumu la kupendana kati yetu. Tunda la Roho ni upendo, ni amani, ni utu, ni wema, ni fadhili na uvumilivu. Sasa wema ni kusaidiana katika matukio ya majanga. Utu ni kusaidiana katika maafa. Kwa hiyo hii kazi ninafanya ni kazi ya Mungu, kazi kubwa sana. Hampati mshahara wa jumbe, lakini jueni mnapata fadhila, mnapata thawabu kubwa sana kwa sababu ni kazi ya Mungu. Baada ya haya machache, ni shukuru tena kwa nafasi hii kwa niaba ya viongozi wangu walionituma niseme kwa niaba yao. Walafu alaikum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Muslim bin Mubarak Ahmad Mputa, ni Imam Masjid Mariam, lakini pia ni msaidizi wa Sheikh mkuu wa mtaa huu wa Madale, Sheikh Abubakar bin Ali, lakini katibu wa Baraza Kuu wilaya ya Kinondoni na mratibu pia BAKWATA kata ya Wazo. Asalamu alaikum.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwa pamoja hapa, kuweza kuwa pamoja katika hii hafla. Kwanza mimi ni miongoni mwa watoto wa Mzee Rashid Mfaume Kawawa, naitwa Rashid. Sasa alikuja mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa kuja kutujulisha kuhusu hii hafla. Nilikaa nikawaza sana, lakini baadaye nikaona hii ilijibu hiyo tena inatokana na baba alifanya mema, hili ni jambo la wema.
Hili ni jambo la wema kufanyika ndani ya nyumba hii ya mzee wetu ambaye alikuwa kiongozi wetu, Simba wa Vita. Kwa kweli tumefurahi, tunafarijika, tunajua kwamba kumbe mzee wetu alitenda mema, ndio maana hata sisi hatudharauliki, wenzetu mnashirikiana, serikali pamoja na chama chetu cha Mapinduzi, mko pamoja na sisi, yoyote yanayotokea, pamoja na viongozi wetu wa kidini tuko nao pamoja, tupo pamoja kabisa na wakazi wote wa Madale. Mimi nashukuru sana kwa hii kamati. Mzee Makole amekuwa ni kinara pamoja na wenzie. Ile kamati pale mnaiona, wale ni watu ambao wanajitoa sana, kweli wanajitoa. Unajua wamezungumza wengi hapa, akiwepo kiongozi wangu pale. Nashukuru sana katibu, umezungumza yani yote niliyokuwa nayo, nakushukuru, yote umezungumza, nakushukuru. Mimi sina mengi sana ya kuongea. Naomba hii kamati iendelee na idumu kwa kweli. Hili jambo ni zuri. Kufiwa si kitu kidogo. Kufiwa ni kitu kikubwa. Unapofiwa, umepotelewa na mwenzio, umepotelewa na mpendwa wako, baba yako, mtoto wako, unachanganyikiwa ndani huna kitu, lakini wanakuwa mstari wa mbele kabisa wa kuja kutufariji. Hata hapa ndani tumefiwa mara chungu mzima. Hii kamati imeshirikiana na sisi, tumekuwa bega kwa bega. Kwa kweli tunawashukuru sana. Mimi naomba hili jambo liendelee, na tunaomba viongozi wetu wa chama na serikali tuongoze, mtupe mawazo. Na mimi naamini ni jambo jema tu, tuliendeleze kama walivyosema viongozi wa kidini. Asanteni sana, karibuni sana.
Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sana kwanza kwa kuhudhuria. Umeona mahudhurio ni mazuri, Madale kweli kuna ushirikiano mkubwa sana. Ila ninawaomba dakika moja tu tusimame wote, tutainamisha vichwa vyetu tukimwombea baba yetu, baba zetu hao wawili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na pacha wake Simba ambaye tuko kwake leo, ambaye alikuwa waziri mkuu wa Tanzania. Naomba wote tuinamishe vichwa chini tuwaombee dakika moja. Asante. Tunaweza kuketi. Mimi siwachelewi sana jamani, angalia saa yako, dakika 10 tu nimemaliza, tunaondoka. Tusije tukala daku, nimeona kule. Maana kule itakuwa daku sasa ikishafika giza. Nimeona kule. Kwa hiyo sitawachelewesha, dakika 10 nimemaliza. Nianze kwa kusema Madale oye. Nikisema oye Madale, hebu toeni nguvu, muonyeshe uhai kama kweli Madale ina nguvu. Madale hoye. Kwanza kabisa nijitambulishe jina langu. Jina langu naitwa Lazarus Anosisye Mwakiposa. Lazarus Anosisye Mwakiposa. Ni mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa wilaya ya Kinondoni, na ni makamu mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam, mitaa 564. Nianze kwa kusema Madale, nianze kuipongeza CCM, Chama cha Mapinduzi, hongereni sana. Kwa nini naipongeza CCM? Wametoa kiongozi bora. Nikisema kiongozi bora ni yule ambaye ana mahusiano mazuri na wananchi wake. Kuunda kamati sio kazi, mtu yoyote anaweza kaunda kamati ya maafa, lakini kuisimamia kamati iendelee kuwepo mwaka hadi miaka miwili ni kitu kingine. Mwenyekiti na kamati yako, hongereni sana.
Nimefurahi sana kwa sababu kuna watu nimefanya nao kazi hapa. Nasema ndio maana Madale imenoga. Mtendaji wenu mna mtendaji mahiri sana anaitwa Mbupu. Babu simama wakuone. Wakati mimi nachaguliwa kuwa mwenyekiti wa wenyeviti wilaya Kinondoni, huyu mheshimiwa alikuwa mwenyekiti wa watendaji kata ya Bunju. Lakini pia nina mtu mmoja hapa, Afande Zimbwe Wazi, karibu. Huyu alikuwa polisi kata Bunju kule nilikotoka. Kwa hiyo hapa naongea na baadhi ya watu ambao wananifahamu vema, lakini pia ni watendaji wa kazi wazuri sana. Hongereni kwa kuwapata hawa watu. Pili, nimpongeze mwenyekiti wa kamati. Naomba usimame mwenyekiti wa kamati. Alichaguliwa na kamati sijui, alichaguliwa na serikali ya mtaa sijui, lakini utendaji kazi wake una weledi. Tupige makofi jamani. Wenye viti wa serikali za mtaa wanaweza kujua kwa nini nampongeza. Kuongoza watu sio kazi ndogo. Kuwakusanya watu pamoja mkakubaliana lenu likawa moja sio kazi ndogo. Mzee, hongera sana. Hongera sana. Lakini pia niwapongeze wenye viti ambao wamefika mahali hapa, wenye viti ambao sio wa Wazo, naomba simame kama mpo. Wenye viti wa mitaa ambao sio wa Wazo, simama. Uko peke yako. Hongera sana. Huyu mheshimiwa anatoka Mbopo, lakini pia ni naibu katibu wa wenye viti wa serikali za mitaa wilaya ya Kinondoni. Simuone mdogo mdogo, anaandika vizuri huyo. Asante sana. Baada ya shukrani hizo, niende kwenye kamati yenyewe. Kamati ya maafa, hongereni sana. Mnapowatumikia watu msiangalie maneno, usisikilize neno ukaliingiza masikioni. Mtu akikutukana wewe tembea, mwambie ewala. Atakaye kulipa wewe ni Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine. Kwa sababu unachofanya ni chema, kumsaidia yule aliyeteteleka. Mtu akishafiwa anateteleka. Hongereni sana kamati. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nne, niende kwa viongozi wa dini. Viongozi wa dini, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Madale imekuwa mfano sio wa mkoa, naweza kusema wa Tanzania nzima. Sijawahi kuona. Kwanza, uvumilivu. Uvumilivu. Ingekuwa nimeenda sehemu nyingi sana kwenye mkoa wa Dar es Salaam na wilaya 5. Uvumilivu wa kutoka asubuhi kuwepo mpaka saa hizi. Ewe mwana Madale, jipigie makofi mengi sana. Ninawapongeza sana kwa uvumilivu wenu. Waswahili wanasema mvumilivu hula nini? Mtu mwingine akishafika tu akikaa dakika 15 anasema niko busy naondoka. Nyinyi najua mna majukumu mengi sana, lakini mmeahirisha majukumu mkasema tuungane na wenzetu kwenda kuimarisha Madale. Mungu awabariki sana. Hata mimi nilialikwa Msoga kwa Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4. Dada yangu aliponipigia nikasema kwa sababu kesho inaendelea sherehe ya Msoga, inaisha kesho jioni, leo ngoja nije Madale. Lakini kuja kwangu Madale kuna kitu nimejifunza kikubwa sana. Ushirikiano wa pamoja. Madale mna ushirikiano wa pamoja. Muendelee kushikamana hivyo hivyo. Kinachowatenga watu, naomba viongozi wa dini muombe sana hii kamati. Muombe sana kamati, ombeeni sana kamati ya mtaa. Mwenyekiti wa mtaa na kamati yake waombeeni sana. Kitakachowatenga ni majungu. Nashukuru ile kamati wameshikamana wote. Lakini angetokea kirusi mmoja Akaanza kuwagawa kati ya mwenyekiti wa kamati na mwenyekiti wa mtaa, ile kamati haitakuwepo. Kamati jipigeni makofi, najua mmechoka. Lakini nawaombeni kisiwepo kitu cha kuwagawa nyinyi na serikali ya mtaa. Ninampongeza sana dada yangu kwenye wilaya ya Kinondoni. Wenye vitu wananisikia hapa, sio kwamba nampendelea, naweza kumhesabia yeye ndo namba moja. Katoa mfano wilaya ya Kinondoni, sijaona ushirikiano kama huu aliouanzisha yeye mwenyekiti na kamati yake pamoja na mtendaji. Hongereni sana. Tulio wengi, serikali za mtaa inakwenda kutoa msaada sehemu ya msiba. Mwenyekiti anasema mimi nitatoa jeneza, mimi nitatoa chakula na kamati yake. Lakini hakuna mwenyekiti aliyeunganisha wenyeviti wa mashina wote wakawa kitu kimoja pamoja na wajumbe wakasimamia jambo moja. Naendelea kuwapa hongera na nawapongeza sana. Upande wangu mimi hapa nikirudi nasema mitano tena, si ndivyo? Viongozi wangu mnasemaje? Sasa mwenyekiti ukinuna maana yake unataka kuniambia jina lake halipo. Niwaombe viongozi wangu wa chama, kama mlifikiria kwamba jina lake halimo, hebu lirudisheni, ushirikiano huu uendelee kudumishwa. Ameonyesha ukakamavu, ameonyesha ushirikiano na upendo kwa wananchi wake. Na ndio maana leo unaona wananchi wameendelea kuvumilia kusikiliza maneno yetu, yawe mabaya yawe mazuri, lakini wapo kwa sababu mwenyekiti wao ana upendo nao. Sasa nirudi moja kwa moja kwenye risala. Kabla ya risala, kuna mdau hapa alisimamishwa. Dokta, naomba usimame. Ninakuomba mimi nakaa mbali kabisa, nakaa kule wanaita Boko Magengeni. Ututafutie wadau watano kama wewe, wadau watano kama wewe, maana peke yako utachoka. Waimarishe Madale. Una marafiki, una ndugu zako wenye uwezo wa kuisaidia Madale, tusaidie ili mwenyekiti huyu siku akiniita nikute kila kona mpaka chooni lami.
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Mwambola Mwakipesile. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Madale Kisauke. Tumekutana leo hapa kwa sababu ya hii shughuli yetu ambayo tumealikwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ambayo yeye aliunda kamati ya maafa. Hii kamati ya maafa inafanya kazi kubwa sana. Ni mfano wa kuigwa kwa sababu katika mkoa mzima wa Dar es Salaam nadhani ni mtaa huu wa Madale ndio ambao unafanya hii kazi. Na sisi tungeomba, natoa wito kwa wenyeviti wa serikali za mitaa wengine wa mitaa 7 waweze kuiga mambo mazuri ambayo ameyafanya Saida Mohamed, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Madale. Hii shughuli ambayo imefanyika leo kwa kweli tunamshukuru kwa sababu imefanyika kwa muasisi wa taifa letu Simba wa Vita Rashidi Kawawa, ambaye alikuwa waziri mkuu na vile vile alikuwa ashakuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali ya mtaa wa Madale, waendelee kama wanavyofanya sasa hivi. Kwa kweli watu wanafurahi, watu wanapenda hii kitu kwa sababu msiba hauna hodi, msiba unatokea wakati wowote. Kwa hiyo tunamshukuru sana mwenyekiti wa serikali za mtaa kutukutanisha leo hapa, si kama viongozi wa chama, viongozi wa serikali.
Na pia ningependa kuhamasisha ni ushauri kwa ambao wafahamu labda na wakisikia hapa labda live wajue ni
Sisi tunatoa wito kwa wenzetu. Hii tunataka ienewe sio tu kata nzima ya Wazo, ienee hata kwenye kata zingine 9 katika jimbo la Kawe au mkoa mzima wa Dar es Salaam, kwa sababu hii kitu ni kizuri zaidi, kwa sababu wananchi wanashindwa pa kukimbilia. Kuna mwingine anafiwa, hana ndugu, hana fedha, lakini uzuri wa jambo kama hili huwa wanakimbiliwa, hasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa mashina wanamkimbilia yule mfiwa na kuweza kumchangia fedha na kila kitu, na mambo takaenda. Kwa natoa wito kwa watu wengine maeneo mbalimbali waige mfano mzuri ambao umefanyika mtaa wa Madale.
Kwa majina naitwa Mzee Omar Makore, mwenyekiti wa kamati ya maafa mtaa Madale, na mimi ni mkazi wa mtaa Madale takriban sasa hivi miaka 20. Tuliasisi kamati ya maafa kwa sababu ya kuzingatia mambo makuu mawili. Kwanza, mtu anapokuwa amefiwa analia amepoteza na analia anazika namna gani. Kwa kulijua hilo, tukafanya organize kwa kubaliana mwenyekiti wa kamati ya maafa kuniteua mimi kuwa mwenyekiti wa kamati ya maafa, na mimi nikawa na jukumu la kuwateua watu ambao watanisaidia kwa karibu. Nikamteua mwenyekiti msaidizi Salim Mgimba kwa makamu wangu, nikamteua Mohamed Almasi Mkatapombe kwa katibu. Tumekuwa tunashirikiana pamoja na wajumbe wa mashina kuweza kusimamia utaratibu huu. Naweza nikasema sio kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Kama nilivyosema awali, tumeweza kuhudumu misiba 95 yenye gharama ya shilingi milioni 66,220,620. Si jambo dogo. Kuna changamoto nyingi zinatokea mitaani, hususan wajumbe wanaopita, majibu wanayopata kwa wananchi, baadhi ya watu si wengi. Pia kuna changamoto jua lao, mvua yao, lakini wanapambana, tunafanikiwa. Yote tumefanikishwa kwa asilimia kubwa kwa sababu ya upendo wana Madale. Ndio maana tumeshikamana, tumekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo leo mama alisema anakuja kuitambulisha kamati ya maafa kwa viongozi wa dini, na hilo limefanikiwa. Sio viongozi wa dini, hata viongozi wa chama, kuna baadhi wengine walikuwa wanasuasua kuliona hilo, lakini tulikuwa tunashirikiana naye. Nafikiri sasa baada ya shughuli hii wataingia kwa miguu yote miwili kushirikiana ili kufanikisha swala hili, na sitegemei kama tunaweza tukashindwa. Hatujai kufeli msiba. Hivi ninavyozungumza leo, jana tumetoka kuhudumu msiba. Misiba miwili imetokea kwa siku mbili mfululizo, lakini tumehudumu. Msiba wa kwanza ulikuwa milioni 900,000, tumehudumu, tumelipa madeni, hakuna deni iliyobaki kwenye familia. Jana tulikuwa na msiba bajeti 700,000, tumehudumu, familia imeondoka bila kuwa na deni. Yote makubwa tunafanya kwa sababu ya hilo. Vile vile nawashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, sasa mmekuwa ni kioo kulitangaza na kulifahamisha swala la kamati ya maafa, si kwa faida wana Madale tu, manake iwe na mitaa mingine tushirikiane ili tuweze kufanikisha swala hili. Nasema nakushukuruni sana, asanteni sana, karibuni Madale.
Nini wito wako kwa watu ambao hawataki wanaona hili jambo halina umuhimu? Wito wako ni upi?
Wito wangu kila siku najaribu kuwashauri na kuwaeleza, na vile vile huwa nasema muda mwingine naweza nikakueleza jambo ukaona kwamba halina maana, kesho tayari msiba uko uwanjani kwako. Sasa nakuuliza, bwana wewe, nilikwambia hili lakini ukaona halina maana, tunafanyaje? Anakiri kwamba tayari tunaungana pamoja. Kwa hiyo kusema kwangu na washauri na viongozi wangu tunawashauri, wanakubaliana, baadhi ya watu wanakubaliana, lakini bado wana sita sita. Siku ya siku likitokea, wao wenyewe wanakuja, tunaungana pamoja, kwa sababu huwezi kwenda kutafuta chakula bila kuwa na njaa. Kwa hiyo ninamfika mtu ndiye anajua umuhimu wa kamati ya maafa, na sisi hatumsusi, tunamueleza, baadaye tunaungana naye, tunakuwa pamoja, tunashirikiana nao kwa pamoja.
Naitwa Omari Mohamed Kaeni, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mivumoni. Tupo hapa leo niko kwenye serikali ya mtaa ya Madale kwa maana ya tukio hili ambalo lipo mbele yetu hapa. Tumetoka kwenye hilo tukio la kuhusiana na utambulisho wa kamati ya maafa. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mivumoni nimejifunza jambo kwa mwenzangu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Madale kwamba kwa jambo hili na mimi nimejifunza mengi, kwa maana maafa yanamtokea kila mtu na linapokutokea huwezi kujua lini linakutokea. Kwa hiyo linapokutokea na ukuta ambao siku ambayo hauna kitu chochote kile. Lakini tunapokuwa na kamati, kamati inaweza kuingia mtaani na kuweza kufanya makusanyo na kuweza kumzika marehemu na kuto kuacha deni katika familia. Kwa hiyo mimi niseme tu nimelipokea, nimejifunza, na mimi hili nitalipeleka mtaa wangu wa Mivumoni na nitawashirikisha wajumbe, viongozi mbalimbali ambao wananisaidia kazi katika mtaa, ili na sisi tuweze kufanya jambo kama hili. Unapotokea maafa basi tuwe na jambo la kuanzia Kwa maana ya mfiwa na yeye kumfariji katika makusanyo ya pesa na zile gharama ambazo zipo za maturubai, viti, chakula, halikadhalika vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu waandishi, kwa maana ya tukio hili leo nimeweza kujifunza vitu vingi na mimi nitapeleka katika mtaa wangu wa Mivumoni. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Saida Mohamed Ismail, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Madale. Nimefanya hafla hii leo kuitambulisha kamati yangu ya maafa na kuiunganisha na viongozi wa dini. Nina kamati nyingi mtaa wa Madale, na kamati ya afya, na kamati ya miundombinu, na kamati ya ulinzi na usalama, na kamati nyingine nyingi mbalimbali. Lakini kamati ya maafa ni kamati mama ambayo inafanya kazi vizuri sana katika mtaa wa Madale. Ilianza na kamati ya wajumbe 7, lakini baadaye tumeipeleka kwa wananchi. Sasa hivi kamati yetu ina wajumbe wapatao 132. Kamati hii tumeiunda kulingana na changamoto. Unakuta mtu mwingine ana mgonjwa amelazwa Muhimbili, bahati mbaya mgonjwa anafariki, uwezo wa kuitoa ile maiti Muhimbili unakuwa mgumu. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisifanye hili jambo, maiti inakaa karibu hata wiki mbili hospitali. Kwa hiyo nilipoanzisha kamati hii, tunaweza kumsaidia mlengwa kwa kupitia michango ya wenyeviti wangu wa mashina pamoja na kamati yangu yote. Tunazunguka katika mtaa wangu wote wa Madale. Nina wananchi 18,253. Kwa hiyo wote watakaofikiwa na wakatoa michango, tuna uwezo wa kutoa maiti yetu Muhimbili, aidha ikasafirishwa hata iwe Bukoba kwa gharama za kamati tu. Kila kitu kamati inasimamia. Mfiwa unabaki wewe na kulia, lakini kamati inasimamia. Kamati yangu iko vizuri sana. Lakini kamati hizi nyingine nazifanyia maboresho. Kamati ya miundombinu, kamati ya ulinzi na usalama, kamati zote nitazifanyia maboresho ili iwe fronti kama hii kamati ya maafa. Asante.
Mkoi TV.